There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. Oh, soon and very soon, Senior, we are going to see the King, Senior Dave. Soon and very soon, we are going to see the King, Senior Dave. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. My people. Anyway, good morning. Mumeamkaje? Mko aje? Mimi niko salama and nashukuru Mungu by the way. Manake Mungu amenilinda kufika hata asubuhi yenyewe. It's by the grace of God. And I also want to believe Team Senior Dave, they are okay, wako salama. And Senior Dave, King David, wherever he is, is very much okay. I want to believe that. And because the mission is okay, everything is going smooth, and I believe soon we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see King Dave. My people. By the way, I'm happy. I'm happy because of that lady. And I told you from the beginning, that lady is the best to bring OCS on board. Na nilijua hivyo. I saw that from the beginning. Because kazi, sometimes ukipewa kazi ufanye according to your provision, you will not fail. How will you fail? And that is your profession. Yaani Mungu aliwaongoza team Senior Dave wakapata the right person kuendesha ile kesi, yani kumlete OCS mpaka ingie in the box. Yani walipata the right person, manake walipata mtu ambayo that is her profession, hiyo ndio kazi yake each and every day, each and every time, that is her work. Manake somebody ambaye anafanya ile kazi yenye alifanya, alisema anafanya, sitaki kuiita jina mbaya ile kazi sasa. Those people are very sharp in convincing the men. Those people are very best. They are okay. Yani hata ukifika hapo hivyo, unaweza ukawa wewe ni mwanaume, you are very careful, unajaribu kujiangalia, maybe unaweza ukawa unatafutwa, but the way ataapia kwako na vile atakuongelesha, akili yote inaisha, akili yote inaisha. You will not even be thinking that this may be a trap. You will not. Yani to a point, OCS hata kama alikuwa anajifanya mgumu kivipi, eti, yeah, we are working under the government, si vizuri kuendaenda kwa watu sijui nini, but eventually amesema it's okay because I love you. Sasa wacha tu tuende. Hey, hapo ndio mimi ninasema thank you God. The power of Nyash, the power of Kine. Yes, OCS is in for it. OCS ameenda, yani ameingia tu kwa box, imebaki tu kufunikia tu chua. Akishafunikia hivi achukue siroto asiri asiri asiri, hiyo msigo ipepwe ipelekewe DCI Fred. Congratulations. By the way, we need to thank also that lady. Manake that lady has done a very marvelous work. Angeachilia OCS amugwini amwambie let's go to Alum, let's go sijui wapi wapi. You never know what would have happened.
But amemtrick in a way, in a very good way, mpaka OCS ameingia tu kwa box mwenyewe, amekubali tuende. And the intelligence are just somewhere behind the corners watching what is happening. Hey, so soon and very soon, the Kitombi will be crying from a certain corner. Atakuwa analia because I know, mimi penye nimemfuatilia OCS, si mtu mwenye anavumilia, si mtu mwenye anaweza akajikaza, ni mtu ambaye machozi yake yako hivi tu karibu. Kwanza hata kama aliridhishwa na Senior Dave, kama aliridhishwa na Senior Dave hivi hivi mpaka oh, forgive me, do what, mpaka akasema yote, oh, mimi nilifanya hivi, I went and do this and this. Hayo yote alisema na ni Senior tu peke yake. What about this time round, wakati atakuwa na face the two giants? Hey, haki that man atachikochorea, that man atachikochorea. I'm telling you, yule jamaa atachikochorea live tukiona hivi. Maanake kwanza yule jamaa ni mwoga. That is what I know. But make sure hiyo kitu tena nimesema mara mingi. This is Fred. You protect that innocent girl. Manake that lady amekubali na amejitolea kabisa na ameweka tamaa ya pesa kando. Manake kama ulikuwa umesikia OCS mpaka amemwambia pesa, mimi sina haja na pesa, sijui nini. Yaani anamwambia mambo ya pesa, angekuwa ni mtu mwenye ako na tamaa, angeanza kukimbilia pesa, amwambie okay, mimi iko hivi, pesa nataka sijui nini. And then mkaanza kuona hongo imeanza crowd somewhere. But the girl amestick into the instructions. That is why I'm also begging this Fred, make sure the security of that lady mumeiangalia vizuri sana. Manake she has cooperated very well na amemleta OCS using all the tactics ambazo ako nazo in his profession mpaka amweke kwake. From there you guys take on, and I'm very sure we are going to see Senior soon, because I am thinking huyu jamaa alimchukua Senior na akamweka in a police station hapo within Lamu. Ndiye akawa maybe was thinking that amchukue mpaka Lamu, aenda amwandikie mashtaka yake vile atataka, alafu amchukue court maybe hapo hapo Lamu, judgment ikishafanywa amwekelee ile mashtaka ya uongo na Senior Dave akafungwe. Koti ikishapitisha huyu mtu amepatikana na makosa sijui nini nini, funga yeye, atakuwa amefungwa. Mkingojea huku Kenya maybe eti kesi ilikuwa inakuja huku Nairobi wapi wapi, kwisha ameshamaliza mambo yake huko juu. I'm thinking that manake jana nimesikia akiambia that lady eti I had a case, nilikuwa na case na mimi nimeacha case na nimekuja hapa kwa sababu yako. So you never know what was in the mind of OCS. And for sure kile kitu ambacho kilikuwa ndani ya akili ya OCS hakikuwa kitu kizuri. Lazima alikuwa anampangia heri Senior Dave. But by the grace of God, kwa sababu ya yule Mungu ambaye tumemuomba, tumemulilia each and every time, Senior Dave is going to be free soon and soon. We are going to see King Senior Dave. That is what I believe. And I know OCS is going to face the music, is going to dance the music that he has been longing for for a long period of time. Amesumbua, amesumbua, but this time round nisani yake imefika. You know, sometimes mtu unaweza ukakosea, ukafanya fanya mambo, ukadhani wewe huwezi ukafikiwa. Wewe sasa you are overall. Wewe ndio unatawala, wewe ndio unaweza.
But you will come to realize. Hey. Anyway, sisi tuendelea kumwombea Senior Dave, and I believe soon and very soon we are going to see King Senior Dave. Mbarikiwe. Let's meet on the next video. We are going to come with Senior Dave. Life